Kwanza leo tuko na furaha kwa sababu leo ndo tunazindua rasmi our strategic plan ambayo iko na maono yale ambayo tunataka kutekeleza kwa ndani ya miaka 5. Tunajua ya kwamba mwaka jana vijana wa marika ya Gen Z waliweza kuonesha hisia ya kwamba wanataka kuwa katika meza na wao wanataka kuweza kuona kwamba wanasikika na wanasikilizwa ili wanataka kutekelezewa mahitaji yao. Na sisi kulingana na mfumo wetu wa Youth Assembly Model tunajua ya kwamba hatuwezi kuweza kupata maendeleo ama kujiimarisha iwapo tutakuwa ni wenye kuja na mikakati ya hamasa, fujo. Ni lazima tuweze kushirikiana na county government pamoja na national government na stakeholders wengine ili tuweze kuja pamoja, tuweze kujiimarisha pamoja na tuweze kuijenga taifa kwa pamoja. Kwa hivyo mikakati ambayo tuko nayo ni kutaka kuleta vijana wote, all the voices ambazo vijana wako nazo tuziweke mahali pamoja na tuzungumze kwa pamoja, kwa sababu hili taifa sio la viongozi peke yake ama sio la mtu kujiweka kando, sote ni taifa letu. Kwa hivyo tuwe na maadili mema ya kuja pamoja ili tuweze kuona kwamba tunaimarika. Kwa hivyo nia ambayo tuko nayo kwa saizi tunataka kwenda kwa 47 counties. Kwa hivyo tunaomba serikali kuu pamoja na zile serikali za kaunti tuweze kushirikiana ili tuweze kuona ya kwamba tunaleta vijana pamoja na tunasimamia matakwa yote ya kijamii ili tuwe na ile uongozi wenye utu katika mustakabali wa taifa mbele. Asanteni.